Timotheo wa kwanza 25, mlango wa 5:24 anasema dhambi za watu wengine zidhahiri zitatangulia kwenda hukumuni.
1 Timothy verse 5:24. He says some people sin are open before unto condemnation.
Maana anatubu, hafichi, anakubali makosa.
Because he repents. He doesn't hide. He accepts the mistake.
Ndugu, kweli mimi nimekosa, nilienda kinyume hapa.
Truly, I'm wrong here. I went contrary here.
Yesu anazichukua, maana yeye alisema ungameni dhambi zenu, afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Jesus will take them away. Because he said, confess your faults. One covering sins will never prosper.
Afichaye hatafanikiwa.
One covering will never prosper.
Lakini wewe wasema ni aibu, niseme mimi nilikosa hivi ni aibu.
But you say it's shame. If I say I went wrong, it's shame.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa zitakufuata nyuma.
Now they'll follow you behind.
Hata watu wanasema huyo anastahili kiti hiki, anastahili madaraka haya, maana ana degree.
Even if they say you deserve this promotion, because you have a degree with you,
Zinakufuata nyuma. Mmemweka huyu kama nani?
they follow you behind. Why are you setting this person in?
Mtu aliyetukana wazazi huyu, aliyeapa baba hata akipata kazi baba hatapata hata sumuni,
One who insulted the parents here. He saw that the father will never get a cent from him because he never kept his mother.
maana hakulea mama. Mama ndiye alitusomesha na kwenda vibaruani.
It's our mother who schooled us and we went to work as hirelings.
Hasa umesoma kweli, hata umeenda mpaka Ulaya, lakini hapa ndani una uchungu na mzazi.
Now you're educated truly. You've gone to overseas. But in you, you are bitter to your parents.
Hiyo laana, hata umeenda umepata kazi kabisa, hata madirector wamekufanyia interview wamesema huyu anastahili kwa makaratasi, hata wamesema keti hapa, hizo laana zinakuja.
You are well employed, fine. The directors have interviewed you and said you are okay for work. Through the papers. They've said, sit here. The curses come behind you.
Mmemketi kama nani mmemketisha hapa huyu?
Like, who are you putting him in this position?
Haleluya!
Hallelujah.
Unaona kutokea jambo tu naambiwa ni basi toka.
Something happens in. You're told, no, just go out.
Oh, kuna maonevu.
Okay, there's oppression.
Oh, watu wananionea.
People oppress me.
Oh, hukutaka baba aonje hata sumuni yako.
Fine. You didn't want your father to test your money.
Wewe ndio wataka kushiba.
You want to be filled.
Heshima hii ambayo waipewa kuketi viti vizuri, wewe ulimpa baba madaraka haya?
The honor you're given, the promotions. Did you give your father the promotion that you have?
Amen.
Amen.
Baba missionary akafunuliwa siri hii.
Our father missionary was revealed for this secret.
Hawa watu nawaombea hawa
These people you're praying for,
hawafanikiwi, maana wana maneno hapo.
they don't prosper because they have issues from back in their parents.
Tangu kule kwa wazazi wao walitukana wazazi, ndio wakapewa Mathayo 15 mstari wa 4.
They insult their parents. That's what was given Matthew 15, verse 4.
Tusomee hapa.
Read for us.
Anasema imeandikwa mheshimu baba na mama, lakini amtukanaye baba au mamake kufa na afe.
He says, it's written, honor your father and your mother. But whoso curseth the father or mother, let him die to death.
Sasa kufa si kwa mwili huu tu, zile haki za ulio hai waliahidiwa na Mungu utaona huzipati.
So dying not only physically, the rights for you to that you are promised by God, you won't get them.
Heshima katika ndoa utaona huipati.
The honor in marriage, you won't get it.
Utiifu kwa mke utaona huupati,
The submissive from the woman, you won't get it.
maana hukumpa mama heshima, baba heshima.
Because you never honored your father or your mother.
Ndio akafunuliwa baba missionary.
That's why our father missionary was given this secret.
Hawa watu ni waseme kweli hawa, maisha yao ya nyuma waliishi vipi?
These people need to say the truth. Their back life, how did they live?
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana.
Confess your faults to one another and pray.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Whoso covers the sin will never prosper.
Sasa zinatangulia kwa Yesu kuzichukua.
Now, they go to Jesus to be taken away.
Tukiziungama kwa toba ya masikitiko moyoni, alafu tutende haki, tugeuke,
When we confess with the repentance down in our hearts, then we do righteousness and change.
Yesu anazichukua.
Jesus will take them away.
Umepata? Soma hapa.
Have you got it? Fine. Read it for us.
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
For God commanded, saying, Honour thy father and mother, and he that curseth father or mother, let him die to death.
Haya, ni Mungu alisema na ni Yesu mwenyewe kabisa huyo atukanaye baba.
Now it's God who said that. And it's Jesus himself. One cursing father.
Sasa kule kumwambia umjinga huna maana,
Not telling him you're stupid and worthless.
waenda asikotaka, wafanya asiyotaka.
You go contrary to his directive. You do contrary to his wills.
Hajakuagiza uende kwa gesti, hajakuagiza uende kwa ulevi, hajakuagiza uende kwa zinaa, lakini wayafanya ukirudi kwa nyumba ya baba.
He has not commanded you to go to the guest. He has not told you to go to drunkenness. He has not told you to go to fornication. But you go do them and come back to your father's place.
Hata waongea naye kana kwamba umekesha ndani ya nyumba, lakini kule moyoni wasema mama hajui, baba hajui.
You are talking to him as if you stay in the house. But in your heart, you say, my mother doesn't know, my father doesn't.
Hivyo wamtukana ni mjinga, hana maana, maana hajui ulioyafanya.
That's why you are insulting him and saying he's worthless. Because he doesn't know what to do.
Hata wamtumikia kana kwamba basi uko safi kabisa, hila hivyo wamtukana kwa mzazi, utapataje heri kwa Mungu?
You are working as if you are very clean. Pretense, pretense. That way you are insulting him. How will you get the blessings from God?
Ndio utaona dunia ina tabu.
That's why the world is full of problems.
Haleluya, dunia ina tabu.
Hallelujah. The world is full of problems.
Mwana mpotevu ili heri mrudie, akajaliwa toba,
The prodigal son, for him to be blessed, he was enabled the repentance.
akajua nimekosea baba na Mungu, nitarudi, nitarudi.
He have transgressed to my father and God. I'll go back.
Kurudi maana yake ni kugeuka, kuja kwa la Mungu, kuacha maovu.
Coming back is changing. Coming to that of God. Forsaking evil.
Kamwambie baba, Naenda nikamwambia baba, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu.
And tell the father, I'll go and apologize to my father and God.
Unisamehe.
Forgive me.
Leo Mungu anangojea wanadamu amrudie kwa njia ya toba.
Today, God is waiting for human beings to return unto him through repentance.
Ndio mhubiri amewekwa wakili.
That's why the preacher is an advocate.
Unapomwambia yeye kweli, Mungu anakubali.
Whenever you tell him the truth, God accepts.
Mungu utamuona wapi?
Where will you see God?
Mungu utamuona wapi?
Where will you see God?
Mhubiri amewekwa ndiye wakili wa Mungu.
The preacher is the advocate of God.